Je, surveyor anaweza kupata title deed na shamba isiwe na shida bila wakili? Obvious yes. Kama shamba ya subdivision, nani anafanya subdivision? Subdivision ni nini? Kutoa ile legal possession kutoka 10 acres. Sasa hizi 50 by 100 zijisimamie. Hiyo ndio inaitwa subdivision. Subdivision lazima surveyor afike kwa ground, kwa sababu hakuna siku utaona wakili kwa shamba akipima shamba. Hakuna venye utaiona wakili pia akiandika akikuchukua dimensions za shamba, akionyeshana the property lines, na property lines huwa hizo ni mipaka, kona zako za shamba huwa zinaonyeshanwa na geographical coordinates. Hakuna venye wakili atafanya hivyo. Pia zingine kama ni kesi ya succession, ya confirmation of grant, unakuta kuna place yenye mzee alikuwa ashagawia watoto wake. So pale confirmation of grant ikitokea, haitatoka ikisema equal shares, inahitajika kusema into what, kila mtu kati ya watoto wale wanne, kila mtu anapata what portions. Sasa kama hiyo lazima kwanza ipate surveyor's report. Surveyor lazima afike kwa ground, achukue the four corners. After amechukua four corners, achukue mipaka zao, na apart from kuchukua mipaka zao, lazima aconfirm that sheria za mashamba zimefuatwa zenye Land Control Board huwa wanataka, vitu kama kuacha access ya barabara, vitu kama for Kiambu County only, for Kiambu County subdivision ya 50 by 100 haiwezi kubalishwa. Anything less than 50 by 100 haiwezi toka title deed. Akisha consider all those dynamics, that is why ataweza kukutolesha. So swali ya mfuasi anauliza, je, surveyor anaweza kupata title deed ya shamba na isiwe na shida bila wakili? Obviously itawezekana. Surveyor amesema amesoma land law. So my sincere advice is this: kama una kesi yote ya shamba, let's say kuna kitu ya shamba ina miss, first tembea kwa surveyor. Surveyor kama kuna kitu anahitaji ku communicate, atakupeleka kwa wakili wake, kwa sababu kila mtu hajuangi kila kitu. Kila mtu ako na speciality yake. Surveyor mambo yake ni law, ni mashamba. So anything ya dynamics za shamba, land law pia wakili amesomea. Again, hautaikuta wakili ama akiwa 10 acres akigawanisha shamba. Shamba haiwezi gawanishwa na calculator. Huwezi shamba sema hii shamba ni 10 acres divide by 4 people, sasa tugawe hivyo tuseme equals tupate answer. Hapana, lazima surveyor afike kwa ground na huwa wanawork one on one. Again, kama wakili si wa conveyance, some of these things wanga ziko very difficult, especially kesi. The advice is kwanza utembee surveyor, surveyor akueleze ni nini inahitajika, alafu akikueleza atajua. Kila mtu ako na speciality yake. Kama Njogu unasikianga anasema ni land surveyor. I'm not a quantity surveyor, not an engineering surveyor, not an oceanography surveyor. Pia wakili wako na speciality yao. Wakili mwenye anajua anashughulika na kesi za shamba very complicated inaitangwa conveyance lawyer. Kuna wakili, kuna tofauti. Kuna wakili wa tax, kuna wakili wa constitution, kuna wakili wa family. So ukienda kwa wakili wa family ama wa constitution, vyenye tu wewe hujui kuhusu ile vitu, ndio bado pia hana ujuzi. Let me give another example. Kama walimu, kuna mwalimu wa geography. Mwalimu wa geography hakuingia class ya math, amesoma psychology na kuhusu geography. Pia kuna mwalimu wa English. Everybody has a speciality. So pia wakili, hakuna wakili wa all jangles ati anafanyanga kila kitu. Kama wakili kama una kesi na unataka kusaidiwa kesi ya shamba, kama si wa conveyance, obvious sales agreement kila wakili anaweza andika. Sales agreement kila wakili anaweza andika, lakini ikikuja very complicated issues za shamba, go to a surveyor, lipa consultation yake. After umelipa consultation, sasa au atakuguide. Kama ni kitu ataendelea, ataweza kukusaidia bila wasiwasi. Kama atahitaji wakili, surveyor ako na wakili yake na ataweza kusaidia. Civic education is very important, na tuelewe hakuna mtu ako na trade of all the things. Pia policeman, kuna policeman wa DCI, Kuna policeman wa land fraud, kuna policeman wa traffic. Everybody has a speciality. The same same kwa wakili, they have their speciality. Kuna conveyance lawyer, constitution lawyer, kama wenye wa Deputy Rigathi, wao walikuwa constitution, those were wenye walikuwa natetea Rigathi Gachagua, oh, those were constitution lawyers. Kuna family lawyer, kuna children's lawyer, wote wako na speciality, you get me? So lazima uelewe wakili wako speciality yake ni gani. Usiende kumpea kitu yenye atang'ang'ana na maybe nini vyenye wewe hujui kuhusu topic ingine kama si speciality yake, without fear of contradiction, pia hajui kuhusu hiyo kitu. So conveyance lawyer ama enda kwa surveyor. Surveyor atakuguide kama ni kitu anaweza, because vitu zote za shamba huwa zinasolviwa kwa land registry. Thank you.